Kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa mbunge kutokea kule Morogoro Kusini Mashariki anayejulikana kwa jina la Hamis Taletale au kwa almaarufu kama Babu Tale, unaweza kukutana na ujumbe ambao ameweza kuweka kuhusiana na mwaka huu 2022. Nini ambacho amekiandika Babu Tale? Aliweza kuandika kifuatacho. Babu Tale aliweka kwamba chati yake pale na kusema kwamba Babu Tale Top 10 Hip Hop Artist 2022, kwamba hawa ni hii ni top 10 yake ambayo hawa ni wanamuziki bora ambao wamefanya vizuri mwaka huu 2022. Nini ambacho wamekifanya yeye ndo anafahamu na yeye ndo anajua ni kwa nini amemweka huyu namba 1, huyu namba 2. Yeye anafahamu nini ambacho ameweza kukiangalia kwa wasanii hao ambao aliwataja. Wa kwanza ambaye alishikilia nafasi hiyo kwa mwaka huu hapa kwa mujibu wa Babu Tale au Babu Tale Top 10 ni Fid Q, ndo aliweza kukamatia nafasi ya kwanza, Mwana FA akiwa na nafasi ya pili, nafasi ya tatu akikamatiwa na Young Lunya, namba 4 akikamatia Nay wa Mitego, Conboi akiwa namba 5, Stamina namba 6, Rosa Tuzeria akiwa namba 7, Maarifa akishikilia namba 8, lakini Dogo Janja akiwa namba 9, huku namba 10 akiwa ni Nash MC Maalim Nashi. Tunafahamu hawa ni wote ni wasanii kutokea katika tasnia ya hip hop na wanafanya vizuri sana katika nafasi zao. Kila mtu anafanya vizuri kwa wakati wake, kila mtu anatoa ngoma kali kwa wakati wake and stuff like that. Sasa Babu Tale amesema kwamba hawa ndo wasanii wake bora mwaka 2022. Atufahamu kigezo gani ambacho ametumia kuona hawa ndiye bora, lakini pia ameweza kuweka kila mtu kukamatia namba yake, huku namba 1 ikiwa imeshikiliwa na Mwamba kutokea kule Mwanza Fid Q ameweza kukamatia nambari 1. Sasa Nay wa Mitego ameweza kutoa neno kuhusiana na hiki ambacho Babu Tale ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukipita kwenye ukurasa wa Babu Tale utakutana na hiyo top 10 chat yake ambayo ameiweka hapo, then aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: huu ni mtazamo wangu, Masela msilete chuki, afa kaandika The Black Godfather. Hilo ndo jina ambalo amekuwa akilitumia hivi sasa mbunge mheshimiwa kutokea kule Morogoro Kusini Mashariki, Mr. Taletale. Kwa hiyo akatokea chati yake pale na akasema kwamba huu ni mtazamo, watu wasiweke chuki. Sasa baada ya wewe kuweka hivyo ama kuweka hiyo Babu Tale top 10 chati ya Hip Hop 2022, niliona naye akatoa neno kuhusiana na hiyo top 10 ya au hiyo top 10 chart ya Babu Tale. Naye aliandika hivi: hivi msanii unawezaje kulaumu kutokuwepo kwenye top 10 ya mtu kama Salamu au Babu Tale? Mtu mwenyewe ana wasanii wake, kawaweka juu kwenye hiyo chat na dunia inajua hawajafanya vizuri. Unawezaje kulalamika au kumind? Jifunzeni kupuuza ujinga ndugu zangu wasanii. Wananchi wanajua mtaani nani kafanya vizuri huu mwaka, au sio bwana? Alafu akamalizia na kitiki kwamba naye anatujuza kwamba wasanii wa Spanish kutokana tu na zile chatting ambazo wanaweka Babu Tale pamoja na Salamu SK. Tunafahamu kwamba hawa ni watu ambao wanasimamia moja ya record label, na hiyo record label ina wasanii pia. Kwa hiyo naye anasema kwamba kulalamika kutokuwepo kwenye chat ya watu sio kitu kizuri, kwa sababu wao sio ndo kwamba wakisema ndio ni ukweli au ndo sheria na vitu kama hizo, ila wameamua tu kuzungumza. Na naye anasema kwamba hawa watu pia wana wasanii wao na wamewaweka pale na wanafahamu kwamba hawajafanya chochote, lakini tu wameamua kuwaweka kwa sababu ni wasanii wao. Sasa baada ya Nay wa Mitego kuandika huu hicho alichokiandika, nikapita kwenye ukurasa wa mtu wa kwanza ambaye yeye ndo ameambiwa kwamba anaongoza kwa hivi sasa mwaka huu 2022 kwa mujibu wa Babu Tale. Fid Q alitoa neno kuhusiana na hiyo chati ya Babu Tale. Fid aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: msanii ambaye meneja namba 1 Afrika Mashariki na Kati, anayevaa kofia nyingine ya ubunge, tena mwenye ridhaa ya kuongoza wana Morogoro Kusini Mashariki kwa kura zote, Mheshimiwa Babu Tale akusita kutoka hadharani kumtaka wazi ya kwamba msanii huyo ndiye namba 1 wa Bongo Hip Hop kwa mwaka 2022, akiwa anatoa burudani hadharani kwa ushirikiano wa raia makakamavu. Sasa huu ni ujumbe ambao Fid Q aliweza kuandika baada ya kuposti moja ya video. Ukipita kwenye ukurasa wake pale wa Instagram utakutana kuna video ambayo ameweza kuiposti. Sasa baada ya kuiposti hiyo video, Fid Q ndo akatuandikia huu ujumbe ambao unasomeka kwamba anasema msanii ambaye meneja namba 1 Afrika Mashariki na Kati, anayevaa kofia nyingine ya ubunge, tena mwenye ridhaa ya kuongoza wana Morogoro Kusini Mashariki kwa kura zote, Mheshimiwa Babu Tale hakusita kutoka hadharani na kumtaja wazi ya kwamba msanii huyo ndiye namba 1 wa Bongo Hip Hop kwa mwaka 2022. Kwa hiyo kwa upande wa Fid Q yana ameona kwamba ni kitu kizuri ambacho Babu Tale amekifanya, kwamba okay fine, Tale amefanya kitu poa sana na ameweza kumzushia sifa nyingi sana. So wewe msikizi wangu una lipi la kuniambia kuhusiana na hizi comment mbili, comment ya Fid Q na comment ambayo ameweza kuitoa ndugu yetu Nay wa Mitego? Una comment gani wewe msikizi ambaye unanisikiliza? Drop your comment yako kuhusiana na haya yanayoendelea kati ya Babu Tale na wasanii ambao ameweza kuwataja katika hiyo list yake ambayo yeye anasema kwamba ndo artist bora 2022. Una lipi la kuniambia? Usisahau kusubscribe, lakini pia tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianza Instagram, Facebook, Twitter, uko kote tunajulikana kama Bona TV. Niite VVIP Sun King of Voice. Siku hizi naitwa V mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Ukiniita VVIP Sun inakuwa yente yerere. Ayeya.